Habari kubwa leo hii ni kuhusiana na mabadiliko ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo akiteua na kuhamisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala pamoja na wakurugenzi wa halmashauri. Sasa katika teuzi ambazo zimefanyika kwa upande wa wakuu wa mikoa ni pamoja na jina la Daniel Godfrey Chongolo ambaye ameteuliwa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Tunafahamu kuwa Daniel Chongolo kabla ya kuteuliwa leo hii alijiuzuru wakati akitumikia Chama cha Mapinduzi CCM kama katibu mkuu wa chama hicho, ambapo alitangaza kujiuzuru na kuandika barua ya kujiuzuru baada ya kuchafuliwa mitandaoni na chama kikaridhia juu ya kujiuzuru kwake. Ilikuwa ni mnamo tarehe 30 Novemba 2023 ndipo ambapo Daniel Chongolo alitangaza kuweza kujiuzuru na barua ya wazi ikiweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini Chongolo anarudi sasa kwenye utumishi wa serikali baada ya kutumika katika nyakati tofauti tofauti kama mkuu wa wilaya, ambapo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, aliwahi kutumika huko jijini Dar es Salaam, lakini pia baadaye akatumika kama mkuu wa wilaya ya Longido na sasa amerejea kwenye utawala wa serikali na anateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Na imekuwa ni uteuzi ambao umetajwa sana ama kutikisa siku ya leo, ambapo ni takribani miezi mitatu amekaa nje, lakini sasa amerejea tena kwenye utumishi baada ya kuteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbali na Chongolo, wengine walioteuliwa katika nafasi hiyo ya wakuu wa mikoa ni pamoja na Mheshimiwa LT Col Patrick Kenani Sawala ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba na sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Bwana Paul Matiko Chacha, huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, na Bwana Chongolo ndiyo hivyo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Huo ni uteuzi ambao umefanyika kwa upande wa wakuu wa mikoa. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare kwa taarifa zaidi. Kuwa karibu nasi.